Wakati mgumu sasa hivi kwenye serikali ya Daktari William Samoei Ruto, kama si ukosefu wa kazi ni kuweza kuchukuliwa kupitia njia za abduction kwenda kuwekwa mahali ambapo hapajulikani. Kwa nafasi nyingine tena, mtazamaji wa MO4 TV, ninaungana na mgeni ambaye atakuwa anajitambulisha ni nani, aweze kutueleza masuala mawili matatu kuhusiana na abduction za vijana ambazo zinaendelea humu nchini na njia gani serikali wanaweza simamisha kuwashika vijana wasiokuwa na hatia, vijana ambao wameelimika na hawana kazi, ili kuwapa kazi na kuweka akili zao kazini. Kumbuka, kama hauja subscribe, subscribe, manake MO4 TV is your passport to adventure. Karibu.
Asante sana. Asante sana my brother Vincent.
Yes.
Naitwa Japheth Ombui. Mimi ndio rais aliyepo mamlakani, rais wa vijana, Kabila la Vijana Kenya. Nimefurahia kufika huku kwenu na kuna baadhi ya mambo mengi ya vijana ambayo yanaendelea kwenye taifa na ni lazima tuyazungumzie kwa sababu vijana ndio maisha ya kesho and we must speak about that. Yeah.
Unapozungumzia kabila la vijana, Bwana Japheth Ombui, labda kabila la vijana ni muungano ama ni chama cha vijana nchini Kenya?
Kabila la Vijana ni muungano. It's a national movement. Tunajumuisha vijana wote. Nataka vijana wote wawe na umbrella. Ni kikundi ambacho kimekaa kwa muda sasa, na haswa sisi tulikuwa tunataka tulete vijana pamoja, wawe kwenye nyumba moja ambapo wanaweza wakazungumza kwa sauti moja. Nadhani mwezi uliopita June, I think around June, wakati tulikuwa na demonstrations Kenya, uliona venye vijana walizungumza. Tulikuwa tunataka vijana wajizungumze wenyewe, waseme kile ambacho kinawaumiza. Yeah.
Muungano huu ama labda maandamano haya wakati ambapo yaliweza kujitokeleza, yalijitokeza kwa njia ya Gen Z. Labda kabila la vijana liliweza kukua na labda kuhusika kwa njia moja au nyingine kuweza kuwapa vijana moral ama vipi?
Kile ambacho kilifanyika wakati ule ni vijana wote kwenye taifa la Kenya, the Gen Zs, all the generations walikuja pamoja wakaunda a movement ambao walikuwa wanataka kuzungumza. Kabila la Vijana tuliruhusu vijana wetu wa participate pale, tuliruhusu vijana wetu pia wajumuike na vijana wengine kwenye taifa la Kenya, angalau wafikie malengo yale ambayo walikuwa wanahisi kuwa taifa linawanyanyasa kufikia kiwango fulani. So kabila la Vijana tulikuwa pale ndani na tuko pale ndani na tutazidi kuzungumza kile ambacho kina interfere na maisha ya kijana. Yeah.
Labda hapo kwa kabila la vijana umekuwa uongozini kama rais wa kabila la vijana kwa muda upi, na baadhi ya vitu ambavyo labda ameweza kuvifanya tu kwa haraka tu kabla hatujasonga mbele?
Huu ni mwaka wangu wa tatu kuwa rais wa Kabila la Vijana Kenya, na kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tumefanya kama taifa. Jambo la kwanza naweza nikazungumza ni kwamba wakati tumekuwa na elections Kenya, mara nyingi tumekuwa na vijana wamekuwa wakigawanyika kimsingi, chini ya msingi wa kisiasa. Wengine walikuwa vyama tofauti tofauti na wamekuwa wakikutana wanapigana. Nadhani uchaguzi uliopita tulikuwa na amani Kenya, na naweza nikasema Kabila la Vijana ilichangia sana kuwepo na amani kwa sababu tulikuwa na vijana kutoka kila chama na tulikuwa tunafanya mikutano kama vijana wa Kabila la Vijana. Tulikuwa na youth leaders wa different political parties na wote tulikuwa tunaketi meza moja, tunazungumza pamoja, tunahubiri amani pamoja, na tukiondoka kila mtu anaondoka anaenda kwenye chama chake. Naweza nikapeana mfano, mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama cha UDA Dagoretti North. Tulikuwa na jamaa Wesley Jeff ambaye alikuwa ni youth leader, national youth leader wa the Service Party ya Mwangi Kiunjuri. Tuna Swale Ibrahim wa chama cha Wiper. Tulikuwa na Nope huyu jamaa alikuwa anaitwa Wakili Willy. Tulikuwa na Aisha ambaye alikuwa ni leader wa ODM. So na wote tulikuwa tunaketi meza moja, licha ya kuwa wengine walikuwa Azimio, wengine walikuwa Kenya Kwanza, na tulikuwa tunazungumza kwa pamoja na tukachangia sana kwenye amani ya taifa hili. So Kabila la Vijana, we are playing a national politics where they want to bring all youths together, tuwajumuishe pamoja, tusiwe na uhasama katikati ya vijana, kwa sababu vijana ndio taifa. Yeah.
Kuendelea mbele, labda kama wewe rais na imani kwamba wewe ndio pia mwanzilishi wa kabila la vijana, mna uelekeo upi kwa kati yako, kati ya kabila la vijana ambao umesema ni muungano na muungano wa Gen Z?
Yeah.
Maanake Gen Z wanasema they are leaderless. Wamekuwa na baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza ila wameingia kwenye serikali. Nyinyi kama kabila la vijana, mustakabali wenu ni upi?
Mustakabali wetu kama Kabila la Vijana, kwanza kabisa ni najua Gen Z ilikuja, Gen Z ilijumuisha kila mtu. Kila mtu alikuwa anakuja kutoka barabara yake, wanakutana, wanatengeneza. Ila Kabila la Vijana tuna viongozi ambao wanapeana mwelekeo katika Kabila la Vijana.
Ilhali Gen Z hakukuwa na uongozi, licha ya kuwa kuna wale ambao walijitokeza wakatake that opportunity, wengine wameingia serikalini, wengine wako upinzani. Kabila la vijana sisi, kitu cha kwanza muhimu kwanza na uongozi wa taifa. Na baada ya miaka 5, kila ambacho natazamia kufanya kama kiongozi, nataka baada ya miaka 5 tuwe na chama ambacho ni kabila la vijana, tutume vijana waende mashinani wasimame viti, kwa sababu nimerealize sometimes to defeat them you have to join them. Viongozi wamekuwa wakiteka advantage ya vijana na wapatii vijana ile ruhusa ya kusimama hata kwenye elections za ward, the MCA positions. So kila ambacho mimi natazamia ni kuwa tutengeneze hii movement, tutume vijana kwenye county assemblies, tutume vijana kwenye national assemblies, tutume wengine senate governors. Kutoka hapo sasa tutakuja tuketi chini tujiulize sasa vijana wa Kenya tunahitaji kufanya nini? Mara nyingi nikizungumza kwenye interview nasema kabla vijana, we've come for an evolution but not a revolution. We are not after revolution, we are after an evolution. Tuingie mmoja, wawili, watatu, tumalizie na hao jamaa polepole, kisha tutatake over taifa letu.
Mwamko mpya.
Yeah.
Ukiweza kuzungumzia ku take over taifa letu, ukiangalia labda hapo awali na sasa hivi wakati ambapo tuko, ukiangalia vijana haswa, na wewe pia bado ni kijana kabisa. So unaweza sema kwamba vijana wameweza kuamka ama bado wanalala? Kwa sababu awali ungeweza kuona kwamba tungemgoja Raila aanzisha maandamano, tungemgoja Kalonzo Musyoka aseme hiyo njia serikali inaenda hapana. Lakini sasa hivi unaweza sema kwamba vijana wameamka nchini Kenya ama bado kuna utepetevu fulani wa kulala?
Vijana wameamka, lakini sasa tuna tatizo. Wakati vijana wameamka, serikali ambayo mimi niliparticipate kuiweka mamlakani imegeuka, they are now against the same same youths. I think umeona the abduction zinaendelea kwenye taifa la Kenya.
Yes.
Ukizungumza jambo, kuna wakati nilikuwa nimeenda kwenye interview moja K24 wakati wa demonstrations, tulifungiwa ndani na hiyo interview ikakatazwa tusiendelee kufanya interview kwa sababu they feel if you go and speak against all the government is doing against the youths too. So unapata licha ya kuwa vijana tumeamka, vijana wameamka, wanataka kuzungumza, wanataka kuzungumzia uongozi mbaya ambao unaendelea. Serikali nayo imekuja na hit squads, imekuja na group yenye ina abduct vijana, inawateka nyara, inawaficha, na nina uhakika kama si sauti ya Wakenya, vijana wengi wangeuawa. Yeah.
Swala la abduction ambalo umeweza kugusia, ni kipi ambacho nadhani kwamba what is the government fearing? Serikali inaogopa nini kufikia wakati inachukua vijana ambao wamesoma, wameelimika, wana degree, wana shahada zao, inaenda kuwaficha? Ni hawa wanaotumia mtandao vibaya ama serikali ina uoga fulani?
Unajua kuna kile ambacho I think hata Biblia inasema to whom much is given, much is expected. Vincent, mimi nilikuwa kwenye hii serikali UDA ndani. Tuliparticipate, kuna kile ambacho tulikuwa tunaita economic block meetings in every county. Out of alikuwa anatembea wakati wa campaign akiwa deputy president.
Zile Mheshimiwa Ruto alikuwa anatembea
Out of the 44, in fact alifanya 44 economic blocks, including ile the women charter yenye ilifanyika Kasarani. I attended almost 30 something of them. So I know and understood what the plan ilikuwa ina entail. So wakati Mheshimiwa Rais alikuwa anazunguka akiitisha kura, kuna zile ahadi alipeana, na kile ambacho kilifanya akapata uungwaji mkono na vijana ni zile ahadi ambazo alikuwa amepeana kwa vijana, na kile ndicho ambacho kilituvutia hata sisi kwenda kumuunga mkono. So wakati ameingia serikalini, aliweka kile ambacho tunaita the plan kando, akaanza kuongoza kwa njia ambayo hatukukuwa tumeahidiana katika yale mazungumzo ambayo tulikuwa nayo, the economic block meeting ambayo tulikuwa nayo. Ila hasira ndio iliingia kwenye vijana. Unaona? So ile hasira kuingia wao kuitisha uongozi ambao zile ahadi ambazo zilikuwa zimepeanwa, kukawa sasa kuna what I can call a panic in government, that the same same people who supported us are now against us. So I think kile ambacho kiko kwenye serikali ni kuchanganyikiwa fulani, na there is a kind of panic imeingia serikalini and they are making decisions ambazo zitawaweka mahali pabaya. So kile ambacho kinafanyika saizi ni vijana, the demand ya kutoka kwa vijana is very high. They gave us high promises, we are demanding more.
with a high number of votes.
Yeah. So I think that's what's happening. Hapo ndio kuna conflict between the government and the youth. There's nothing wrong that the youths are doing. They promised us. Huo mtandao ambao wanasema tunatumia kuwatusi ndio mtandao ambao tulitumia kuombea kura.
So kwa sababu saizi hawaitishi mikutano tuketi chini tuwaambie kile ambacho kinatuumiza, tumeamua kutumia the same same social media that we used to sell them is the same same social media we're using to tell them what you are doing is wrong. Yeah.
Tukiweza kurudi pale ama hapa tu mahali pa abduction, unapata kwamba vijana wengi wamesoma, wana shahada, hawana kazi. Serikali imetengeneza the housing project ambayo inaendelea sasa hivi. Kijana ambaye amefika UoN, amefanya masters, iwe katika somo la biashara, iwe katika wanahabari, iwe katika labda economic, swala lolote lile, serikali imeweza kumtengenezea mahali pa kupata shilingi 500 kwa siku kupitia the housing project katika counties na pia national government, maeneo ya Kibra hapa Nairobi zungumzia. Unadhani kwamba serikali ina haki kuweza kumpa huyu kijana a casual labor wakati ambapo amekaa miaka karibu takriban 20 akiweza kusoma kufaulu maisha?
I was talking to some youths, kuna vijana walikuwa wanazungumza nao asubuhi ya leo mahali hapo Lavington, na mmoja wao akaniambia one of the regrets ni kwamba alitumia almost over 3 million kusoma ndio apate kazi ya mshahara ya 15,000. Umeenda shuleni, mzazi ametumia over 5 million, over 10 million, alafu ukishamaliza serikali inakuja inakupa kazi ya 10,000, 7,000, 15,000. Where is that logic? And let me tell you, mahali ambapo serikali ya Kenya ilianza kufanya makosa ni wakati walianza kuexport laborers from Kenya. I remember youths, the youth age, the youth bracket is the most productive age yenye any serious country inahitaji. You can't export the producers, in any chain, the producers are the, what can I put, how can I call them? The producers are the most important people, or is the most important thing in the food chain. The moment you eliminate the food chain, all these other dependents wanaisha. Wewe kama serikali, kile ambacho unaketi chini cha kwanza ni utoe kijana wa university umpeleke mjengo as a casual labor. Hawa wengine ambao wanasalia, serikali unaketi chini unasema unataka kuwa export. You're exporting the most productive people kwenda nchi za nje kwenda kufanya kazi in the name of eti pesa wanapata, utapata tax. Logic gani unatumia? Ni akili gani wewe umetumia kama kiongozi kufikia mahali ambapo unachukua vijana unapeleka nje, ama unachukua kijana wa university unamweka kwa casual labor? And by the way, is even the housing, the affordable housing project, is it even working now? Kuna vitu ambavyo serikali inafanya, hata wakati mwingine unaketi unajiuliza, mimi ndio nilikampenia hii serikali. So kile ambacho mimi nikasema ni kwamba serikali imeangusha vijana wa Kenya, imeumiza vijana wa Kenya, na tukiendelea na wao sana huenda kukawa na shida hapa mbele. Yeah.
Juzi tumeona vijana katika maeneo ya Mandera wakiweza kwa kimombo wanasema heckling, labda kuweza kuonyesha kutoamini zile ahadi ambazo Rais William Samoei Ruto alikuwa anapeana katika maeneo yale, na habari zinasema kwamba wengi takriban 47 waliweza kukamatwa wakaweza kupelekwa mbele. Vijana wanaposhikwa hivi, na wewe pia kama rais wa kabila la vijana unahisi kwamba ni nani ambaye anaweza kuja kuwatetea kando na yule Faith Odhiambo, rais wa Law Society of Kenya, kuweza kufanya follow up?
Unajua kile ambacho rais anafanya, yeye anajaribu kuamsha ile ambayo tunaita ni hasira ndani ya vijana. You've come, umetuahidi vitu vingi. Unajua hata kwa nyumba ukiahidi mtoto leo kitu usimletee kesho, muahidi usilete kesho kutwa, wiki mzima, hata wiki ijayo ukimwambia nitakuletea gari, hata atapuuzilia tu, hata sasa imekuwa ni kawaida, hata kuamini tena. So kile ambacho Rais Ruto anapitia saizi ni kutokana na ahadi ambazo alipeana. Saa hii hakuna kitu ambacho President Ruto ata promise na watu wakubaliane, unless akuje nacho kwa wakati huo na akifanya kwa wakati huo. Na kile ambacho anafanya kushika vijana kuwaweka ndani kwa sababu ya ku air out their frustration, yeye mwenyewe ndiye anajiamshia shida katika ile taifa. Kile ambacho rais anafaa afanye, wakati kulikuwa na shida, wakati wa President Uhuru Kenyatta, wakati alitaka hiki kiti, aliita vijana, aliita wamama, akaita wazee. Wakati kulikuwa na shida yote alikuwa anaita mkutano. Kutakuwa na shida gani President Ruto akiita mkutano wa vijana hata Kasarani?
Aseme leo nataka kuzungumza na vijana wa taifa hili, niletee vijana 1,000 kutoka Isiolo, niletee wengine kutoka wapi, niletee wengine kutoka wapi. Tuketi Kasarani, ule ukumbi utabeba watu zaidi ya 60,000. Zaidi ya 60,000. Aketi chini asikize mawazo ya vijana. Hakuna one on one talk. Sio kile kitu ambacho alikuja kufanya kwa Twitter, alikuja kuingia kwa space ambayo vijana wamejitengenezea, wanafanya discussion yao. Aita mkutano wake vile alivyokuwa anaita President Ruto. Ukikumbuka alikuwa anafanya mikutano hata zaidi ya 10 kwa siku moja. So ana uwezo wa kuhutubia vijana Nairobi County na kuhutubia vijana hata Kisumu County, Mombasa County kwa siku moja, na awafikie na asikize kile ambacho wanataka. Yeah.
Kisiasa sasa hivi ukiangalia Rais William Ruto ameonekana sana kuupa mgongo maeneo ya mlima, ameweza kuelekeza labda uso wake katika maeneo ya Western, zungumzia Nyanza, Rift Valley na pia maeneo ya Mombasa. Juzi akawa kule maeneo ya North Eastern na akawa pia ameweza kuwapa ahadi kuonyesha kwamba sasa hivi kupata kipande ama the national ID hakutakuwa na labda ile investigation kwamba labda kufanya labda zile habari za ndani, labda baba yako ni nani, babu yako ni nani, mmezaliwa wapi. Hakutakuwa labda na ule mfuatilizo wa ndani kwa ndani, ila itakuwa ni rahisi basi mtu kuweza kupata kitambulisho. Unahisi kwamba hii ni mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba anatembea salama 2027?
Nadhani rais anafanya makosa. Kwanza tukizungumzia mambo ya kupeana identification cards in North and Eastern bila vetting, anafanya makosa makubwa sana.
Vetting,
Remember, yale maeneo yamekuwa ni hatari kwenye taifa la Kenya.
karibia na Somalia,
Pale ndio Al-Shabaab wamekuwa wakitumia wakiingia, wanakuja kuwa wananchi Kenya. I don't know who is advising the president when it comes to the security of the country from that side. Vetting is very important. Nilikuwa nasikiza Gavana Natembeya akizungumzia hili jambo, na ukifuatilia vile alivyo anazungumzia, Natembeya sio mtu ambaye anafaa upuuze. Yule ni mtu ambaye amekuwa regional commissioner katika ile taifa, ni mtu ambaye ame participate kwa security matters in this country, and in fact Governor Natembeya has served even that northeastern, so ni mtu ako na knowledge on what's happening in those sides.
Rift Valley,
Kupeana ID kwa vijana bila vetting, wengi watavuka kutoka Somalia, wengine ambao hatutajua kama ni watu ambao ni wazuri watapata ID, na tutakuwa na Al-Shabaab kila kona ya hili taifa. So when it comes to security matters, security matters are not matters to play politics with. As much as unataka kura, usitake kura at the expense ya maisha ya wale watu ambao unaongoza. Na rais kile ambacho anapitia Mlima Kenya, nimeuliza swali kuhusu Mlima Kenya. Mimi sikubaliani na Gachagua, jambo la kwanza. Mimi sikubaliani na siasa za Gachagua. Na sababu ambayo inafanya sikubaliani na siasa za Gachagua ni kwa sababu amekuja na the same same script ambayo William Ruto alikuja nayo. So let us expect the same result from Gachagua. Yeah, same same thing. Licha ya kuwa sikubaliani na Gachagua, vile vile sikubaliani na William Samoei Ruto. Kila ambacho William Ruto anapitia Mount Kenya. Unajua Mount Kenya wanataka kufanya uamuzi kutokana na hasira. Tulikutana na ndugu yangu jamaa ni comedian anaitwa Jemo. Ule msee anajiitanga Jemo, alikuwa running mate wa huyu jamaa Wajackoyah. Na wakati tulikuwa tunazungumza naye, kuna kitu kimoja ambacho aliniambia. Aliniambia yeye kama Mkikuyu hatampigia Gachagua kura hata kama atasimama. Gachagua acha kuambia Wakikuyu atakuja na chama. Kama kweli anasimamia maslahi ya wana Mount Kenya, aungane na former President Uhuru Kenyatta, waamshe Jubilee, aunge mkono Jubilee, kwa sababu Mount Kenya, shida ya wana Mount Kenya sio chama. Shida ya Mount Kenya ni uongozi ambao Gachagua anasema anatafuta uongozi mzuri, na anasema Mount Kenya lazima iwe na chama chao. Jubilee ni chama cha Mount Kenya, aungane na Jubilee, watengeneze kile chama, waje waungane na viongozi wengine, basi itakuwa sawa. Lakini siasa za Mount Kenya venye zinaendelea hivi, huyu akiwa na chama chake mwingine, huyu jamaa atapita katikati na shida zitakuwa ni zile zile.
kwa mikono ya nani ambao tuweze sema kwamba vijana wa Kenya wanasimama? Kwa sababu ukiangalia hata ule uteuzi ambao umeweza kutokea katika maeneo ya mlima, unapata kwamba aliyekuwa Gavana wa Kiambu Kabogo ameweza kuingia wizara ya ICT. Aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe pia ameweza kuingia katika wizara ya agriculture, na vijana wapo ambao wamesoma, wana elimu ambao wanaweza tumia kuongoza hata haya maneno masuala ya ICT. Unahisi kwamba labda mgongo tumepatiwa na hatuna nafasi kabisa hadi wakati mwingine?
Kabisa. Na hicho ndio kitu ambacho kama kabila la vijana tumekuwa tukipigana nacho sana. Nakumbuka mkutano ambao tulifanya wakati mmoja pale Karen, wakati rais wa sasa alikuwa naibu wa rais. Tulizungumzia kuhusu hii kurotate, just recycling leaders. Unaleta yule yule kiongozi, miaka imeenda bado. Kuna wakati uliona Rais Uhuru Kenyatta alimteua aliyekuwa naibu wa rais Moody Awori kusimamia sehemu moja ya vijana. Unachukua mtu wa miaka 90 unamweka kusimamia kazi ya vijana. Na hicho hicho ndio nimeona. Unajua kile ambacho President Ruto anafanya, I can say are panic appointments, whereby anataka kusafeguard kura. Na kile ambacho sijui ni shida ipi iliingia kwa Rais Ruto, kwa sababu mwanzo alikuwa mtu wa kusikiza watu sana. Hawa watu ambao analeta kwenye serikali ndio wamsaidie labda kupata kura kutoka maeneo fulani, wao wenyewe hata hawasikiki. Wenyewe watu ukienda maeneo ambayo wanatoka hawana uungwaji mkono wowote. Na in the process of trying to solve your political position, unapata ume mess up the youth's life. Are you seeing? The position yenye Kabogo amepatiwa, kuna kijana angepatiwa nafasi, lakini kwa sababu wewe unataka uungwaji mkono kisiasa, najua lazima pia rais ajue kuna tofauti ya kuwa mwanasiasa na kuwa kiongozi. When you are a president, you are supposed to provide leadership. Politics leave aside. Is out of what you do that people will re-elect you again. Sasa yeye ameachana na uongozi, ameanza kucheza siasa. Alituahidi wana bodaboda atakuwa kwenye serikali, hawapo. Akaahidi mama atakuwa kwenye serikali, hawapo. Sasa ameanza kurudi kuchukua wale wazee waliokuwepo kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta, amewaleta. Atakuwa ametatua shida ya vijana vipi? Ndio maana hata licha ya kuwa kuna baadhi ya kazi ambayo labda anafanya, lakini vijana hawaioni kwa sababu kila ambacho anafanya hakuna mahali ambapo anafavor kijana. Ndio maana chochote ambacho atafanya saizi hatutakiona kwa sababu vijana wengi bado wapo nje.
Labda tu wosia wako kwa Rais William Ruto, ameweza ionekanavyo ni kwamba ameweza kupoteza the trust kutoka kwa vijana wa taifa. Nakumbuka majority ambao ni wapiga kura huko nchini ni wale vijana. Ni kipi ambacho kwa takriban miaka 2 ambayo imesalia anaweza akafanya ili kurejesha ile the lost trust ama the lost glory katika macho ya vijana, waache kumpiga vita na wampe nafasi tena kwa kipindi cha pili?
He has to go back to the original plan. This is what the plan entailed. Number one, to solve unemployment, youth unemployment in this country. Number two, he had to bring solutions to really problems that you are going through. Number three, he promised us that pesa zitakuwa mfukoni. Saizi saa hii watu hawana pesa huku nje. As much as you know, you are not supposed to come and tell us how the economy is doing well. We are supposed to feel it. Wananchi nafaa wa feel kwenye mifuko yao kuwa uchumi una, lakini wewe kila wakati unatuambia uchumi uko sawa, uchumi uko sawa, ilhali watu wanafanya nini? So kila ambacho mimi naweza nikamwambia Rais William Ruto, go back to the original plan. Go back to the agreement that you had with youth. Go back to the agreement that you had with the women of this country. Go back to the original plan that you had, the economic blocks. Go back to what you were writing in those regional blocks. Do exactly what you promised. Hii vitu vingine hizi ni hii ni anaharibu wakati. Na asipochunga huu mwaka, asipo convince vijana vizuri, and let me tell you, most people are saying that a sitting president can't be defeated.
In Africa.
I can look at his eyes and tell him he is the first deputy president to run for a presidential seat and win.
Kamera ndio kumwambia.
He is the first person to run for the first time and to win. And I can assure him, he will be the first person, first sitting president to go for only one term and lose it. Everything has got the first time. So he's going to lose it. He's not going to change. Yeah.
Labda tu tukimalizia swala hili la vijana, kabla hatujagusia pande ya uongozi wako kidogo wa eneo hili la Gatina, kuna wale vijana ambao walionekana katika muungano wa Gen Z, azungumzia Kasmuelmacoure, and then wakawa mstari wa mbele kabisa. Tumeona kama vijana kama Morara Kebaso wakifanya kazi nzuri. Baadhi ya wengine wameweza kuingia kwenye chama, azungumzia Kasmuel ameweza kuingia katika chama cha ODM na ameweka baina kwamba haendi kutafuta uongozi, ila bado anaenda kupigania haki za vijana. Unahisi kwamba Gen Z lazima ibaki ikuwe na vijana, ikuwe na uongozi, ama ibaki leaderless na huenda ikafika mbali?
Unajua, mimi sina shida ya vijana kuungana na vyama. Nina shida na vijana wakiungana na vyama na wapoteze focus. They get out of the plan. Boko yuko sawa kuungana na ODM kwa sababu hata vijana wenye wako kwenye Kabela vijana wako in different political parties. That's what we support. Kila ambacho siungi mkono ni uingie pale upoteze ile plan ambayo tulikuwa nayo vijana, you just follow your ideologies na the party's ideologies. In most cases party politics ndio zimekuwa shida kwa vijana. If you look at most political parties, ndio zimekuwa zikiua vijana, na hicho ndio kitu ambacho nimekuwa nikizungumzia hata kwenye chama cha UDA. I ran for chairmanship ya UDA in Dagoretti North, but towards election tulianza kukalishwa vikao, wachei mzee, wachei, wachei ni sitting MCA, fanya hivi. So unapata vyama vinajaribu kufinya, wanajaribu ku cut off wings za vijana. Ndio maana unapata tukiingia kwenye vyama, unapata vijana wale ambao walikuwa very vocal wamefanya nini? Wamedisappear. Na kile ambacho mimi ningezungumzia vijana ni just get into these political parties, but make sure you don't lose focus on what you want to do as Kenyan youths. Ingia pale, sikiza kile ambacho wanapanga. Kuna wakati nilizungumza nikasema, wewe kama kijana na una mtazamo wa kuwa kiongozi kwenye ile taifa, wherever you are, angalia the most popular party, get into that party, win that seat. But the moment umeingia ndani, hakikisha you are doing the right thing as a youth.
Naweza sema kwamba umaskini umechangia, kwa sababu kama kijana hana chochote, lakini ana sauti ambayo inaweza songeza vijana wenzake. He can be a crowd mover.
Sana.
Umaskini unaweza kuchangia. Umaskini nikisema kwamba labda kukosa hela ama kukosa mbele na nyuma, ila una ule uwezo anapoingia katika chama ama anapoingia katika uongozi ambao ni wa wazee, anapata labda kupatiwa minofu ya magari, pesa kidogo, kisha anajisahau, ama labda umaskini sio swala.
Umaskini ni chanzo. Umaskini ni chanzo sana. Believe me, Vincent, nimetembea tembea mikutano kadhaa in different counties, youth meetings, na mara nyingi nikisikiza when youths are speaking, unaangalia kijana unasema huyu angekuwa kiongozi, kijana mzuri sana, lakini mwisho unapata anapotea kwa sababu ya labda ana financial support, that financial stability, na ndicho ambacho wanasiasa wamegundua. That's why sasa hivi unaona hakuna pesa, kila mtu sasa hivi anaweka pesa zake za kampeni. Wakati wa kampeni utaona pesa zinaanza kumwagwa ovyo ovyo. Wametunyima pesa, wamenyima vijana pesa, vijana hawana pesa za kufanya kampeni. Financial instability imechangia sana. Kuna vijana wako very vocal. Sasa kijana akiitwa mkutano mahali aambiwe wewe fanya hivi, tulia, shika hii, kijana anaenda missing. Unaona? Sasa hata ile idea alikuwa nayo ya kupigania vijana inafanya nini? Inapotea. Wakati tulianza Kabela vijana, niliingia mikutano kama tatu hivi na nilikuwa tempted sana, kwa sababu kumbuka ule wakati tulikuwa na two coalitions. Baada, I remember nilikuwa na interview Citizen TV. After that interview, kiongozi mmoja wa chama changu ambacho nilikuwa naunga huo wakati mkono na alikuwa anasimama hapa Nairobi County, akaniambia wewe fanya hivi, ita press conference, ita hao vijana wako mfanye press conference, sema kuanzia leo Kabela ya vijana iko affiliated na Kenya Kwanza. Na kulikuwa na minofu pale, unaona. Lakini sasa ukiketi na wale watu ambao vijana wenzako mnazungumza, mnaona tukichukua affiliation tutakuwa tumepoteza mwelekeo. Kuna wale ambao waliteka affiliation. Tuna vijana na Rao, unaona waliingia huko wakati siasa iliisha, ikaisha hivyo.
Kaisha.
Kuna vijana na Ruto wakati siasa iliisha, but Kabela vijana bado ipo na itazidi kuwepo, na very soon na tutakuwa na own political party.
Na tutasukuma vijana.
Nina imani kwamba tukimalizia, kwa sababu naona mwelekezi wangu Silas Dalmas anasema kwamba muda utakuwa unatuacha katika eneo hili la Gatina, huenda, nina imani nimesema, huenda ukawa unawania kiti cha uongozi katika eneo hili la Gatina, maeneo ya Kawangware. Labda zile changamoto ambazo umeziona katika maeneo hii ama maeneo haya ndizo zinakupa moyo wa kwenda kusimama ni zipi? Ukiangalia tu labda ile kamera.
Unajua, mimi Gatina ni home. Kabiro, tuna Kabiro ward, tuna Gatina home ward, kuna Kawangware, hizi maeneo Kileleshwa, Kilimani, hapa ni nyumbani. Na mara nyingi si kukuwa na ule mtazamo wa kucheza the local politics, sababu mimi nimeishi nikifanya the national politics all along. Nimeona watu wengi wamejitokeza, even the sitting MCA Gatina ward naweza nikamwita ndugu yangu, kwa sababu ni mtu ambaye tumehustle pamoja, tumeng'ang'ana naye maisha huku na ninamuunga mkono. In fact, in the last election mimi nilikuwa napiga UDA kwa sababu nilikuwa UDA, lakini hata kwa MCA ndio nilitoka nje nikapiga ODM kwa sababu ndugu yako akisimama huwezi ukaepa. But nimekuwa na mikutano mbili tatu hivi, naona kuna mwito, watu wananiambia hapana, jaribu kufanya nini, jaribu uone kama utasimama. So wananiambia ingia.
Naenda mwenyewe sasa.
So bado najaribu jaribu kupiga piga hesabu zangu na naangalia kuna changamoto haswa, changamoto za vijana, changamoto za kina mama, changamoto za barabara. Na nimegundua kile ambacho kimenipa changamoto ni kwamba nimetembea hata maeneo ya Dagoretti South. Ukiangalia Dagoretti South, ile kazi ambayo MCAs wanafanya na ucompare na ile ambayo inafanywa na MCAs Dagoretti North, unabaki unajiuliza swali, kwani wale wako nchi tofauti wanaingia county government, wanaserve county government tofauti na kila ambacho wa upande wanafanya. So kuna changamoto kadhaa. Kuna barabara bado zinafurika. Kuna barabara moja 48 stage inajaa. Kuna mahali hapo tunaita round stage area kwa chief, mvua ikinyesha kunajaa, Kamida kunajaa. Bado kuna challenges, vijana hawana kazi. And let me tell you, kama kuna shida, if there is a timely bomb yenye inaenda tu ikiexpand, siku moja italipuka, ni unemployed youth. There's a time I said an unemployed youth is a very dangerous youth. An idle youth can do anything. Na ukiangalia maeneo ya Gatina, vijana wengi wapo na wapo bila kazi, na in time to come utakuja kupata tuko na insecurity kwa sababu ya vitu kama hivyo. Utapata vijana wameingia crime kwa sababu ya vitu kama hizo. Na niko na mazungumzo na a team fulani ya Babu Owino, niko na mazungumzo kadha wa kadha na timu fulani hapo ya Jalas, kwa sababu nilikuwa najaribu kutafuta wale ambao naona wanafanya kazi maeneo yao, nipate what do they do that is very different.
You learn from the best.
Yeah, I learn from the best. Na nimegundua ile kazi ambayo Babu Owino anafanya, ile kazi ambayo Jalango anafanya, ile kazi ambayo Ndindi Nyoro anafanya, tukipata mtu kama huyo katika maeneo ya Dagoretti North na Gatina Ward itakuwa sawa. So malengo yangu hii Gatina Ward naiwazia sana sana, na ninaona next election nitakuwa hapo kwa ballot.
Amina, next election huenda rais wa kabila la vijana Bwana Japheth Ombui akakuwa pale. Labda Japheth, ukiangalia ile kamera, neno lako tu la mwisho kama rais wa kabila la vijana, labda kabila la vijana linahitaji ufadhili, labda tu neno moja kwa dakika moja tukimalizia.
Yeah, Kabila Vijana Kenya, we are trying to bring in partnerships. We are trying to bring in people who can help us in one way or another, not necessarily on financial issues. Kama unaweza hata ukawa mtu ndio kutuprintia t-shirt, utuletee, utuundie banner, tufanye nini? Where we had our office, still we need a bigger office. So if you can come in and help us to achieve our dreams as Kenyan youths, Kabila la Vijana tunakukaribisha kuja tushikane mkono, tusukume gurudumu la taifa la Kenya.
Kabila la vijana tunakukaribisha, karibu tushikane mikono, tuongoze gurudumu la uongozi nchini Kenya. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya Japheth Ombui, rais wa kabila la vijana. Imekuwa ni fahari kuweza kuzungumza naye hapa katika maeneo ya Gatina.
Ambao ameweza kuzungumzia masuala ya vijana kushikwa bila hatia, kushikwa kutumia mitandao vibaya. Ameweza kupeana yote. Zidi kusubscribe, manake hapa M04 TV we say we are your passport to adventure. Hadi wakati mwingine tutakapojumuika pamoja, zidi kuketi nasi, manake sisi tunakuwa kwa kasi. Asante.